Kama mnavyojua, tumekuwa na miaka ya utulivu kwa upande ya amani. Tumepata baraka ya mvua kutoka Mwenyezi Mungu, na kwa niaba ya kamati yetu ya usalama ya kaunti ya Marsabit ningependa kuwashukuru nyote kwa utulivu, kwa amani na kuweza kuishi pamoja kama jamii moja na kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu pia anafurahia. Na ninawaomba tuendelee kuishi kwa amani Mungu ametuletea. Tudumishe amani popote tuliopo. Ujue kwamba amani inaanza na wewe kama mtu binafsi. Usiongojee mtu yote, awe kiongozi awe nani, akuongeleshe ama akuletee amani. Amani ni ya Mungu na ni kati yako na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama kiumbe ya Mwenyezi Mungu, kila mmoja wetu tuchukue huo amani, tuiweke moyoni mwetu na tuishi kwa huo amani. Ndio mahali kuna amani, ndio hata Mungu ako pamoja nasi. Ndio tumepata baraka ya mvua miaka baada ya miaka. Kwa haya yote nawashukuru, tukae na amani popote tuliopo. Kama kuna changamoto, tuko na kamati kwa kila kijiji ya kaunti yetu ya Marsabit ya amani. Tushirikiane. Kama kuna kitu yote unaiona ama unaisikia, tuelezane, na tukishikana na maafisa yetu wa usalama tuhakikishe tumetuliza chochote ambacho labda kinaonyesha udhaifu wa amani miongoni mwetu. Kwa hayo machache, nawashukuru wote na ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia mwaka wa amani na atufikishe kwa mwaka mpya ambao tutasherehekea kwa siku chache zijazo. Asanteni.
Kaunti ya Marsabit ya Peace. Sisi kama kamati wa salama na Interfaith Team tumekutana siku ya leo tukizungumza mambo za salama katika Marsabit na mpangilio ya jamii wetu kwa amani. Tunajua kwamba tulipita katika hali ngumu mwaka zilizopita, kwamba jamii hali za salama zilitoroteka katika Marsabit. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jamii na viongozi wale wanataka amani waliunga sisi mkono pamoja na wa interfaith, wale wa dini, wa pastor, bishops na masheikhs, zote waliungana na jamii kwa jumla kuleta amani, na ile uhasama iliyokuwa hapo Marsabit yote zimeweza kukoma, na uwaji zote zimekoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwamba amani ziliweza kudumu kwa hiyo muda ya mwaka iliyopita na mpaka mwaka ujao. Tunawatarajia nyinyi nyote mjue ya kwamba muwe vigilant na tuendelee na hiyo amani katika Marsabit, tukipendana, tukiwa tunaungana kwa hali yote, hali na mali zote tuungane kwa sababu ya peace ya jamii wetu, ili iweze tuendelee Marsabit County ya tuwe na peace, salama na umoja. Mungu awabariki wadogo kwa wakubwa, wale waliofanya mitihani pia tunawatakia hawa heri na fanaka waweze kupata shule nzuri, na pia wafadhili wa aina yote na viongozi wote wahakikishe kwamba watoto wetu waweze kwenda shule na wapate msaada kwa wale wasiojiweza. Tunajua kwamba tumeathirika na jilali mwaka huu, na Mungu ametubariki na mvua. God bless you. Asanteni sana watu wa Marsabit County na viongozi wote, na pia watu wa media tunawashukuru ya kwamba nyinyi pia mpitishe habari njema ya Marsabit kuwa na amani. Asanteni sana.